Watu walio wengi wanauliza kwamba oya kaka, Ponzi scheme ni kitu gani? Ponzi scheme ni kitu gani? Inaonyesha watu walio wengi bado hawako aware na hicho kitu, na ndio maana mtu ukienda ukimwambia oya, labda sijui FYC sijui LBL sijui Global sijui nini ni utapeli, hawakuelewi. Kwa sababu gani? Wanaona mbona tunafanya kazi na maisha yanaenda tu vizuri. Sasa leo kwa ufupi, ngoja nikuelezee kwamba hizi Ponzi scheme zinafanya vipi kazi. Hizi Ponzi scheme ni zile investment ambazo zinakuwa ni scam, yani ambazo wanufaika wakubwa ni wale waanzilishi na wale watu ambao wanakuwa wamejoin kwenye zile hatua za awali kabisa. Wale watu wanaokuwa wamejoin kwenye zile hatua za awali ndo hao wana act kama chambo kuwanasa watu walio wengi ili kutimiza malengo ya wamiliki. Mfano, mmiliki anaweza kaa labda na mtaji wa milioni 500 akataka kufanya huo utapeli, ana milioni 500 labda sio, akawa labda ni mtu kutoka mataifa mengine huko nje, anakuja anakuambia kwamba anakuambia bwana, kuna kampuni iko hivi na hivi na hivi, unawekeza, ukiwekeza kiasi chochote utakachowekeza utalipwa asilimia 10 ya hiyo pesa kwa mwezi mzima. Mfano wewe umeweka 100,000 kwa atakulipa asilimia 10 ya hiyo, labda tuassume 10,000 kwa muda wa mwezi mmoja. Mtu anaona kabisa kwamba kwa nikiweka 100,000 kwa mwezi mmoja asilimia 10 10,000, manake nitapata 300,000. Kwa anaona kabisa hii ni nini, hii ili ni dili. Kwa anachokifanya pale, watu walio wengi hizi project zikiwa hatua za mwanzo, wanaingia kwa kiasi kidogo mno cha hela ambacho hata yule mwanzilishi haingia hasara sana. Mfano, kwa sababu wengi wanataka kujaribu, mtu ataingia na 50,000, anataka kuingia na 50,000 apime kina cha maji kilivyo. Akiingia na 50,000 manake asilimia 10 ya ile hela ni 5,000. Kwa atalipwa hizo elfu tano tano elfu tano tano mwezi mzima. Kwa baada ya mwezi anaona aisee, kumbe niliingia na 50,000 ni kweli kitu inafanya kazi kweli, yani niliweka 50,000 nimepata 150,000. Kwa hiyo itact kama testimony kwa watu wengine kwamba kwenye groups za WhatsApp nini, akiscreenshot kwamba niliingia kwa kiasi hiki na mimi nimepata kitu kiasi hiki. Kwa anaona kwamba hii project inafanya kazi, hii project ni mkombozi, project ni unyama. Kwa kama mwanzoni aliingia kwa 50,000 na akapata vile, hiyo itamvutia wakati mwingine sasa mwezi unaofuata asiingie kwa hicho kiwango. Kwa pale ndo watu wanapoanza sasa, mtu ataingia kwa 500,000, ataingia kwa milioni 1, akiona nikiingia kwa milioni 1 asilimia 10 ya milioni 1 ni 100,000. Kwa hiyo nikipiga 100,000 kwa siku 30 anaona ashatoboa. Kwa hatokuwa yeye tu, kwa sababu hata alipoingia mwanzoni kuna watu walikuwa wamemuona na alivyokuwa anapata anawaonyesha kwao, wanaona kabisa mambo yanaenda. Kwa ndo inavyokuwa vile, inakusanya inakusanya inakusanya. Kwa hatua za mwanzo zile huwa wananufaika na wanaonufaika huwa ni wachache kuliko wale wanaokuja kulizwa. Yaani wale wanaonufaika watakti kama chambo kuja kukamatia wengine huko mbele, na ndio maana sasa hatua za mwanzo zile, hatua za mwanzo wengi unakuja kuta kwamba wewe imetusaidia, usiseme lolote, sijui ilikuwa LBL, ukisema watu wanakuwa wakali, kwa sababu mtu anakwambia yani tumeshapiga hela, tumepiga, yani anaangalia amepiga yeye, ila hataki kujua nyuma yake kuna watu wangapi walioumia. Ndio hizo FYC sijui Global sijui nini, na hizi ambazo bado zinaendelea kuoperate, formula ni ile ile, wanatapeli kwa mfumo huo huo. Alafu sasa wakati wao wakishaona wamefikisha ile target, mfano labda aliingia na milioni 500 ambayo aliweka kama sadaka kwa ile miezi ya awali, akishaona sasa hivi kwamba target yake imefika, labda target yake ilikuwa ni bilioni 2 au bilioni 3, amefikisha kile kiwango cha hela, kwa sababu watu wengi wamesha join, watu wengi wamekuwa na imani, kwa sababu watu wa kwanza walikuwa wanatumia mtaji wake, baadaye wakaanza wale waliokuwa wanaingia wakawa wanajilipa wenyewe, wanajizungusha humo humo. Atakapoona target ile pesa ambayo imefika imetimia, ndo anaanza kuweka masharti labda ya kutoa hela. Kama mwanzoni hela ilikuwa inatolewa kila siku, basi ataanza kutoa, ataweka utaratibu labda wa kutoa mara mbili kwa wiki au mara moja kwa wiki. Ukishaona hizo dalili, acha kujoin watu, alafu fanya haraka sana, usiache hela kama kuna uwezekano. Kama ukishindwa kutoa kwa mfumo huu, angalia hata mfumo mwingine labda wa Bitcoin na nini, namna ya kuzitoa hizo hela, usije ukaacha hela. Ukishaanza kuona utaratibu umeanza kuwekwa kwamba utaratibu wa kutoa hela hivi na hivi na hivi, hiyo ni ishara kwamba hapo sasa wameshafikisha target za kwao, wanataka kuingia mitini. Na wengi walikuwa wanakuja inbox wanasema kwamba hii kitu hakiwezi kikafungiwa kwa sababu kimesajiliwa na serikali, ni kampuni ambayo iko official na serikali inalitambua. Huo ni uongo.
Serikali yoyote haiwezi ikasajili kampuni za kitapeli hizi scam. Otherwise kama imesajiliwa, inaweza ikawa ilisajiliwa kwa kuoperate kwa kitu kingine, alafu nyuma ya pazia ikawa inafanya kitu kingine, ila makampuni ya namna hiyo nchi yoyote haiwezi kayasajili, anatambua kabisa ni utapeli. Na zile vyeti wengi wanakuwa wanaonyesha vile vyeti kwamba tuna vyeti kama hivi, vyeti feki. Kuna watu wanafanya hizo kazi, kuna watu wanafanya hizo kazi za kishenzi. Mtu anatengeneza cheti kopi ya ile, na kwa sababu sisi asilimia kubwa sisi Afrika utaratibu wa kufuatilia huwa hatuna. Ukishaona tu kile cheti kina logo tu ya BRELA na nini na nini na nini au TRA, unaona kabisa hii kumbe ni official imepitishwa. Unaona kabisa hii ni official imepitishwa, kwa unaona hivyo, hutaki kufuatilia, kumbe ni vitu ambavyo vina operate hata serikali haijui kama kuna kitu kama hicho. Ila yote kwa yote tukumbuke ya kwamba pesa inatafutwa, pesa haipandwi kama mahindi. Yaani tukishapita na huo msemo na tukishapita na hiyo slogan, hautokuja kutapeliwa. Na pia mtu yoyote anayekuletea fursa, angalia hiyo fursa kwenye maelezo yake, ionyeshe itamnufaisha zaidi yeye na wewe itakunufaisha kwa kiasi, ila si akikuletea fursa ambayo inakuonyesha kwamba wewe ndo mnufaika mkubwa wa hiyo fursa kuliko yeye. Yaani mfano kwamba hii fursa wewe utanufaika kwa asilimia 80, alafu mmiliki au yule anayekuletea hiyo fursa kwamba atanufaika kwa asilimia 20, jua huo ni utapeli, achana nao, kimbia. Hizi ishu za kwamba serikali imepitisha nini, hakuna kitu kama hicho. Yaani utapeli wanaufanya ni mitandaoni, serikali haijui, na ndio maana serikali ikijua inachukua hatua. Kuna wengine wanakuwa wanalalamika kwamba serikali ilikuwa wapi siku zote hivi na hivi, kwa sababu yale mambo yanakuwa na operate ni nyuma ya pazia. Serikali haipitishi kitu kama hicho. Zile vyeti mnavyokuwa mnaviona, hata nyie ambao bado mpo mnafanya hizo sijui global sijui mnafanya nini, bado hazijafungiwa, bado hakijanuka. Kuna vyeti ambavyo mnavyokuwa mnadanganyiwa kwamba hivi vyeti vimepitishwa, inatambulikana, huo ni uongo. Hata sisi watu wa inclusive tulikuwa tunaamini kwamba inclusive iko official, hata serikali inaitambua. Tulikuwa na vyeti, kulikuwa na kila kitu ambacho walikuwa wakituonyesha, tunawaonyesha watu kwamba kitu iko official, kitu ambacho ilikuwa ni uongo. Siku walipokuamua kuondoka na zile hela zetu wale jamaa, ndio tulipokuja kuanza kugundua ukweli kwamba hizi Ponzi scheme ni utapeli kama utapeli mwingine. Yote kwa yote, respect.